Wenzetu wa BAPS Charity wamekuwa na sisi tangu taasisi ilivyoanzwa mwaka 2015, na mwenzetu ambaye amefariki Subhash Patel ndio alianzisha hii, na tangu 2015 ambapo leo tuna sherekea miaka 10 ya kuzaliwa kwa Jakaya Kikwete, taasisi ya Jakaya Kikwete imepata mchango mkubwa sana kutoka BAPS Charity. Mchango wao si tu fedha, mchango wao umeleta mambo mengi sana. Kwanza umesaidia hata katika masuala ya elimu kwa madaktari na manesi ambao wapo, kwa sababu hela hizi tu hazitumiki kuwasaidia watoto, zinatumika vile vile katika kununua vifaa tiba na vile vile kuwapa mafunzo hawa madaktari. Kwa hiyo ni zaidi ya pesa wanazozitoa, ni kuna mambo mengi yamefanyika, na taasisi yetu kufikia kuwa moja ya taasisi bora Afrika Mashariki na ya Kati, yani ni ya kwanza, na kuwa taasisi ya tatu Afrika. Mchango wa BAPS Charity ni mkubwa sana. Kama mnavyofahamu, serikali inatoa zaidi ya 70% kuwasaidia watu. Kwa hiyo tunahitaji sapoti ya watu mbalimbali, na BAPS Charity wamekuwa kipaumbele cha kuisaidia serikali yetu inayoongozwa na mama yetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuwasapoti watoto.
Sisi kutoka mwaka 2015 tumeungana na taasisi hiyo ya Jakaya Kikwete ambayo iko hapa Dar es Salaam. Mzee wetu marehemu Mzee Subhash Patel ndio alianzisha hiyo project pamoja na taasisi ya JKCI. Na sasa hivi leo hii tumefika hapa katika taasisi ya JKCI na tunaye hapa mkurugenzi mkuu Dr. Kisenge ambayo ametupokea na tumefanya naye projects nyingi sana kutoka 2018 mpaka leo hii. Mpaka sasa hivi tumesha sponsor zaidi ya watoto 450 na leo tumeona hapa tumepledge milioni 250 zingine ambayo itasaidia kutibu watoto wetu wa Tanzania wenye matatizo, na nitawaomba Watanzania wengine wajitokeze kwa wingi mstari wa mbele, kwa sababu hii taasisi, uwepo wa taasisi hii ni kitu kikubwa sana hapa. Sisi tujivunie kwanza, Tanzania tuna taasisi kama hii ambapo sasa hatuoni kwamba kuna hitaji yoyote kuenda nje kutibiwa kwa ajili ya matatizo ya moyo.